Taarifa hii ni kuhusu utekaji nyara ya watu saba waombaji hifadhi na wa Kituruki huko Nairobi kwa kutolewa mara moja. Tarehe 20 Oktoba mwaka 2024, Baraza la Kidini la Kenya lina wasiwasi mkubwa kuhusu utekaji nyara ya watu saba waombaji hifadhi kutoka Uturuki mnamo tarehe 18 Oktoba mwaka huu jijini Nairobi. Watu hao ni pamoja na Mustafa Genci, mwanawe Abdullah Genci, Hussein Sislu, Necdet Seyitoğlu, Öztürk Uzun, Alparslan Taş na mkewe Saadet Taş walioripotiwa kutekwa nyara na watu wasiojulikana. Ingawa Abdullah Genci, mwanaye Mustafa, na Necdet Seyitoğlu na Saadet Taş wameripotiwa kuachiliwa, Öztürk na Uzun, Alparslan Taş, Mustafa Genci na Hussein Sislu bado hawajapatikana na hawajulikani waliko na wako katika hatari kubwa ya kurejeshwa kwa lazima bila hiari yao huko Uturuki.
Jambo hilo ni ukiukaji mkubwa wa sheria za kimataifa. Baadhi ya watu hawa wameishi kwa amani nchini Kenya na wanajulikana kwetu pamoja na Wakenya wengi kama watu wenye kupenda amani ambao wamejihusisha na kazi za misaada na shughuli za kibinadamu kwa miaka mingi ili kusaidia makundi yenye uhitaji nchini Kenya.
Tukio hili linakiuka sheria za wakimbizi wa Kenya na za kimataifa. Watu hawa ni wakimbizi waliotafuta ulinzi wa serikali ya Kenya. Utekaji nyara wao unasababisha wasiwasi kuongezeka kuhusu usalama wa wakimbizi wote na waombaji hifadhi nchini Kenya. Serikali ya Kenya inapaswa kuchukua hatua za haraka kuwatafuta waombaji hifadhi wa Kituruki waliopotea, kuhakikisha usalama wao na kuzuia kurudishwa kwa nguvu nchini Uturuki ambako wao wako katika hatari kubwa ya kuteswa.
IRCK linaungana na mashirika ya haki za kibinadamu ya ndani ya kimataifa ambayo yamezungumza na kutoa taarifa kuhusu tukio hili la kusikitisha, kuomba Umoja wa Mataifa na jamii ya kimataifa kulifuatilia tukio hili. Inatisha ya kwamba haya yanatokea katika mwezi ambao Kenya imefanikiwa kuomba kuwa mwanachama wa Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa. Tukio hili linaashiria mwenendo unaotia wasiwasi nchini Kenya, nchi ambayo hapo awali ilihesabiwa kuwa kimbilio salama kwa wakimbizi, sasa inageuka kuwa mazingira hatari na yenye uhasama kwa wale wanaofuata na kutafuta hifadhi.
Tunaiomba serikali ya Kenya kuhakikisha kwamba waombaji hifadhi na wakimbizi wote wanalindwa dhidi ya utekaji nyara wa kihalifu na kurejeshwa kinyume cha sheria katika nchi ambako maisha yao na uhuru wao viko hatarini. Serikali inapaswa kutekeleza majukumu yake ya kisheria chini ya Katiba ya Kenya, sheria za wakimbizi na mikataba ya kimataifa ya haki za binadamu.